Sumu ya Mapenzi Kale, endelea kutazama. Tazama sasa.
Suma mapenzi imeteza jamani, imenicheza huo.
Naitwa Gidi wa safari, njoo kwangu umefika, kikuite mwenye nyumba niite baba mwenye jengo. Sa usiondoke mchombo kaniacha bila lengo, simama wima baby, hii ni suma mapenzi, so siniache mchumbo kuondoka bila lengo, relax baby.
Yeah, oh yeah, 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 jana upofu, sumu ya mapenzi inanitesa mie, umeniacha na upofu, oh, sumu ya mapenzi ndo inanitesa mie, kabla labda sikukuwa mimi nakulizisha kila ambacho kwangu na kitaji kweli, labda ulinifanya mshenzi mwenzangu kanitesa, kweli ukaniona sifai, labda ndo nanikomesha. Ah, ah, oh yeah, oh yeah, yeah.
Yeah. Wow.
Sumu ya mapenzi
Yeah. Mungu kakupa jicho basi nitege mimi, na vitu ambavyo vipo duniani nitaleta mimi, bora tunielewe na uniamini. Hata kichelewa sema kuletee nini nyumbani, kichelewa kwenye show paki mimi kipige show baada show bebe, nataka uniamini, mwanzo ni suma mapenzi na Mungu tamwona chini.
yeah, oh yeah.
Mapenzi nilianzisha yakanifurahisha yakanibadilisha jamani. Da.
Hey, nimefeli wapi? Jamani.
Sumu ya mapenzi imenifanya nidate, yeah, ni ofu, sumu ya mapenzi imenifanya mimi nidate, ama naliza likupenda.
Ama kweli? Mbona nahisi kama nampenda yule jamaa.
Wa vipi mwanangu, mbona unashtuka?
Unafeli wapi ndugu yangu? Ona watoto warembo hao ndugu yangu.
Ah, si nilikwambia mwanangu, ona pisi sasa hiyo.
Ai, nimempenda mwenye nyekundu huyo ndugu yangu.
Cheki. Au sio mwanangu? Eh, chuma kweli mwanangu, unyama kinoma.
Kuna kodi nataka kusoma mwanzo tayari ushanichoma moyo nili joto la homa. Mungu kakupa vyote ulivyostahili kuteleza.
Oya.
Kiasi ndugu yangu.
Poa mwanangu, haipingi zingatia.
Oa naje sister sama.
Haya sister. Hello sister.
Tabi, samahani kiasi.
Samahani sister.
Bila samahani kaka.
Mambo lakini.
Poa poa.
Wewe umeng'ara nini?
Asante kaka.
Samahani kidogo.
Bila samahani.
Natokea nakupenda sister. Basi nakupenda. Sasa naitwa Sami, sijui wewe mwenzangu naitwa nani?
Ah, naitwa Doris.
Naitwa Doris.
Yeah.
Maeneo gani nakaa?
Na kama maeneo ya kule chini kwa Nyamisongo kule.
Chini ya Misongo.
Yeah.
Safi, vibe yako inafiti. Sijui naweza pata namba yako kiasi.
Hamna kaka, nachelewa nyumbani kiasi. Mamangu ataenda kunigombanisha. Siku nyingine kaka.
Hata namba yako ukiniachia.
Anyway. Kama ameniingia kichwani.
Sio ameniambia nini, muulize mamako amesema nini.
Mama amesema nini?
Sogea huko.
Sawa. Amekwambia nini? Kaka, mbona usiniambie?
Ila kwanza dada nikuulize, huyu Doris nani kwako kwanza?
Doris ni rafiki yangu.
Sasa hata kama ni rafiki yako dada, ndio ufikie kufanya mambo kama hayo?
Mambo gani hayo?
Ulipotumwa na mama dukani ulikuwa wapi?
Tulikutana na Doris tukaenda dukani kununua vitu.
Mlipoenda dukani, mbona sasa msifanye mambo ya duka kuliko kufanya tena mambo mengine dada?
Kwani haya ni mambo gani unayoyasema?
Na maana nataka kumaanisha hamjakutana sijui na vijana wahuni hivi, nimesikia DC akisema mlikuwa nao.
Hapana, hatujakutana nao.
Hamjakutana nao?
Hapana.
Una uhakika na mambo yako?
Yeah.
Mama, si nilikwambia naamini kabisa mambo ya DC sasa kwa kweli hivi.
Ina maana uniamini?
Hatuwezi kukuamini kwa sababu unayoyasema DC alivyosema kabisa, anasisitiza amekuona leo.
Sasa unaamini DC ama ni mimi?
Naweza nikamwamini DC kwa sababu alivyosema ulikuwa unatoka dukani ni sababu, na ndio hivyo pia na mimi nimeamini.
Ulikuwa?
Sikuwepo, lakini nimeamini hivyo.
Unaweza ukaamini kitu ambacho hujaona kwa macho yako?
Wewe dada, kwanza naona maneno yako unaanza kuniingia vibaya. Hebu kwanza huyu Doris, sijui Doris rafiki yako huyo mkanye kwanza. Isiwahi nimuone hapa kanyage. Nisimuone pia mkiwa naye.
Sasa kwa nini na Doris ni rafiki yangu?
Maneno mengi kama chiliku. Sasa hivi umeanza kutawala huu mji.
Hapana mama.
Kama mimi ndo niliyekuweka huu miezi 9, usiendelee na huyo rafiki yako Doris. Kama sivyo.
Lakini mama, mbona ninaona ni rafiki yangu sana tena sana?
Kumbuka, rangi langile, dunia yatakujichumia.
Inamaanisha nini?
Dunia shujaa, ulimwengu wa daa. Hivyo basi yatakujiaminia. Wewe kama umeanza maneno na huyo rafiki yako Doris, na hivi kuanzia leo sitaki kumuona mguu wake umekanyaga hapa nyumbani. Iwe mwanzo mwisho.
Na kama amekuja yeye mwenyewe?
Amekuja mwenyewe, utamkanya kwamba mama amesema usije kwetu.
Mimi siwezi nikamwambia mama.
Sawa, kama mtashinda nitamwambia mama kaka yako yupo atamwambia. Sawa.
Ehe, na wewe kaka?
Vile vile maneno yangu umeyasikia. Niko mweupe hivi. Sitaki kumwona Doris, sitaki kusikia stori zake. Nimekwisha hivyo, nimemaliza dadangu. Ndio hivyo.
Sawa, nimeelewa.
Oa, naje sister samani, nipe mgongo geuka nyuma, kuna kodi nataka kusoma mwanzo. Talushanichoma moyo nili joto la homa. Mungu kakupa vyote ulivyostahili kuteleza, nitoka chini mpaka juu nyuma, mamilo umependeza. Oa, tulia basi mamilo, namtafuta nani hapa stendi na mindoneswa mapenzi sa. Chukua situ sosikiza washenza wakupati, anatakija mdachi mwambie hana nafasi. Alafu mamilo, mi ndo dogo la kontawa na kwako nimepagawa, nasema umenipa dawa. Wakeni sawa mamilo, mi boda boda sikataa, hila sometimes najiona mwenye fedha mpaka najinyonga na tai. Wanasema na nyota kali, hivyo ameshelamba we kwangu ndio asali, swasikizi ya madanga. Okay mamilo, wa upepo mibendera, napenda ukivaa dera unatwanisha masela. Hoe mamilo, wapunguzie mateso, asilambi lopaja, nijifunga teleso tupite juu ya daraja. Mamilo weko mama kila kona, tokomeshe vizuri na wenye wivu naona waketi juu ya asuri tokomoa. E Mungu, shusha kufuli, tulifunga ili ndoa, wapo wenye vibuli mapanga tele wamenoa. Mamilo, mamilo, shuka sene kupeleke nyumbani. Usitilo, sitilo, silo sikupenda lubani. Oh mamilo, mamilo, manyala domeja kutani. Mamilo, bebilo.
Nimechoka. Aish. Jamani.
Nimemaliza kazi. Nimekumbuka jambo.
Samahani, mteja wa nambari uliyompigia hapatikani kwa sasa.
Nini? Hapatikani? Mbona? Ngoja nijaribu tena.
Samahani, mteja wa nambari uliyompigia hapatikani.
Ah, rafiki yangu Tabi jamani. Ah. Na by the way. Da. Yule jamani kama ameniingia. Ngoja nikamcheki Tabi. Ama ngoja kidogo.
Hodi. Hodi.
Pita, mlango uko wazi.
Asante.
Kaka huyo. Shikamoo kaka.
Marhaba mama.
Poa, karibu kiti.
Asante dada. Sasa hivi dada.
Safi.
Mnaendeleaje nyumbani?
Ah, nyumbani tupo wazima tu. Ndio.
Mihangaiko ya mjini dada, leo nimeamua nije nyumbani.
Eh, pole na kazi kaka.
Asante dada. Ila huko mjini dada, maisha magumu.
Pole.
Lakini napambana.
Haya, kazi huku kaka.
Sasa vipi, mbona kama nakuona upo sawa?
Da, hamna kaka. Naumwa tu.
Unaumwa tena?
Ndio.
Ai dada jamani. Mbona kama kweli? Sasa fanya kitu kimoja.
Ndio.
Lakini kijijini huku joto. Joto haijawahi kuisha kijijini jamani dada.
Ah, hali tu iko tu sawa.
Sasa fanya hivi, ngoja niingie ndani mara moja.
Ndio kaka.
Japo nivue sweta kidogo. Alafu nikakuchukulia dawa dukani.
Haya.
Basi sawa.
Poa kaka.
Ah, basi dada. Leo nikuchukulie dawa.
Haya kaka.
Bye bye.
Haya. Ni kama kaka ameenda. Wa? Subiri. Ah, nadhani kila kitu sawa. Ngoja niondoke sasa.
Wenyewe?
Asante.
Unaoma di?
Iko.
Naomba basi. Asante.
Karibu, nashukuru.
Haya.
Misi kinoma yani mpaka nachanganyikiwa yani nasema bwana nilikuwa njiani sauti inafoka kichwani nitafika saa ngapi? Nancy huyo. Yaani kule sema kile bosi alikuwa ameniagiza yani sema sikubahatisha yani kabisa nilifeli. Alafu sijui kama atanielewa. Yeah. Utanielewa? Naona uko busy sasa. Hizo document ambazo unajaribu kuhakikisha kama utaratibu unaenda sawa. Ah. Yeah. Sasa bwana ngoja nimcheki bosi kwanza kidogo. Ngoja nimcheki bosi. Vipi? Umbea wako sasa, umbea. Umbea wenzangu, harakisha basi nimcheki bosi.
Kuna kijana alikuja kukutafuta hapa. Alafu anafanana na wewe.
Kijana anafanana na mimi?
Anafanana na wewe.
Acha utani wewe.
Ana muonekano kama wako tu.
Mtu ukweli?
Sema alikuja
Anakaaje labda?
ni mfupi hivi, mweusi. Sema alikuja kukutafuta akasema
Aha! Nahisi atakuwa jamaa fulani hivi rafiki yangu ambaye kabisa, yani kabisa nahisi ni yeye, mweusi mweusi hivi, mweusi kabisa lakini sio sana vile.
ndio
Anaitwa Gidi. Alikwambia jina anaitwa nani?
anaitwa Gideon.
Gidi wa Safari huyo.
Ndio.
Long time ago, yani huyu jamaa, sema huyu jamaa nimekaa naye kwa muda. Sema tena sikubahatika yani. Sema huyu jamaa tena alikuwa anaenda kujaribisha kule na Excess Millionaire aone kama anaweza akapata kazi kule. Si unapafahamu pale?
Alafu nataka kujua wewe na yeye vipi, kwani kukoje?
Kwani vipi jamaa amekwambia anafanya kazi gani?
Hamna kuniambia.
Alikuwa anaonekana kama msanii sio? Na hisi hicho ndo nataka kumuuliza hicho. Sema bwana, yule jamaa tunafanya naye kazi ya muziki zaidi.
Hicho
Yaani tunapokuwa tunafanya hii kazi ya mjini, unajua tunaweza tukawa tunafanya na wewe kitu hapa lakini hujui zaidi.
Da, kwani unaimba?
Na hii mpaka chukuliaje hizi micheni nini? Uone?
Ndio maana nilikuwa nashangaa, kwani msanii nini? Kumbe ndio hapana.
Ushaanza. Ushaanza sasa.
Umejisahau. Natakiwa kwenda kumwona bosi akikuja huko akukute. Gatuzi.
Ngoja basi, nitakuja hapo, utanimalizia story, usinidanganye.
Sawa.
Ukomee hapo hapo.
Ngoja na mimi nimalizie hapa.
Tulia, nakuja kukuelezea huyo Gidi wa Safari. Si unafahamu kumjua?
Ndio.
Unatamani kumjua sio?
Ndio natamani sana. Ngoja na mimi nimalizie hapa.
Basi.
Alafu huyu si dadangu huyu. Hivi Tabi anielewi. Na huyu chawa wake sijui Doris sijui nani. Ngoja kwanza nifike nyumbani nijipange, mtanijua. Mtanielewa sawa.
Da, rafiki yangu.
Hey, mengi tumeyajadili ila tutakutana mtoni au? Sawa. Haya, bye.
Bye.
Poa.
Da. Alafu na Doris huyu Doris, hivi amempa nini dadangu? Yaani DC alikuwa anasema kumbe maneno aliyokuwa anasema alikuwa anapinga ni ukweli. Ngoja nimsubiri aje kwanza. Hata wamenichanganya.
Nilipanga nitapenda. Kaka, mambo?
Ulikuwa wapi? Nakuuliza niangalie ulikuwa wapi? Sasa inamaanisha kumbe alichokuwa akisema DC ni ukweli eti? Ni ukweli. Nishaga kukanya uachane na huyu sijui Doris wako huyu uachane naye. Sasa nikwambia namtafuta kijiji kizima na wewe utanikoma. Mwambie huyu Doris wako nisimkute huku tena siku nyingine, namtafuta.
Enyewe tunapenda kuchunguza chunguza watu, kwani mimi ni nani anawachunguza? Acha mimi niende mtoni.
Hey, Doris. Nisubiri. Mambo. Hey, Doris. Koma na hiyo usarabu wako. Salamu ya nini?
Lakini kwa dada nisalimie.
Nakwambia koma na hiyo usarabu wako.
Kwani huyu nani?
Si ni DC mwenye umbea?
Ah, ndio mkaka yule ambaye aliyekuwa ndio huyu huyu.
Huyu huyu hapa.
Kwanza. Huyu mkaka mbea hata una haya.
Hivi alafu wewe nikuulize, wewe ni jike ama ni mwanaume?
Subiri, kaka. Mbona wewe kimbelembele kaa tai ya Mkristo? Hmm? Alafu unakuwa na roho ngumu kama mzizi wa bangi. Da! Mwanaume mbea. Muone kwanza.
Hata nawe.
Nitoke huko bana. Ah. Twende basi.
Awanangu, samahani. Mbona sikia mambo mengi kwa
Baba shikamoo.
Baba, shikamoo.
maraba? Mjambo?
Hatujambo baba.
Kwani kafanya nini mwanangu?
Hivi baba, ningekuwa ni wewe, for example. Kama ni wewe, mtu si jirani yako na wala hakujui humjui, analeta umbea kwenu. Kila siku ninagombanishwa na wazazi wangu.
DC. Hiyo ndo kazi unafanya?
Kwani baba unamfahamu huyu?
Si huyu mtoto wangu.
Mtoto wako?
Babake mamake alikufa kitambo.
Ndio maana kinakaa mbea tu.
Aliachwa akiwa mdogo, nimemlea kwa maadili. Hiyo ndo malezi niliyokulea DC. Mbona nawalea vizuri kwa maadili mema, mkiwa na kilea?
Hemu lione kwanza.
Hmm? Kwanza rauka nyumbani.
Mwanaume sulai.
Nenda kafanya ile kazi niliyokuachia. Unaacha mdogo wako anafanya kazi vile na wewe unachapa domo lako hapa. Toka. Toka unyoya.
Hemu
Nasema toka. Hivi nilikuwa naenda wapi? Kidogo kanisingua. Nimwachia kazi zangu hataki kufanya. Ngoja ni.
Hey, mwanamume mwenyewe anakaa kama mbea mbea kama mwanaume.
mbea uke.
Hata yenyewe ni mwanamke.
Babadisha tu siku. Hemu tukae kwanza.
Niambie rafiki yangu.
Yaani ile jamaa analichukia ni wewe ama ni mimi? Lakini uko na mbinu nzuri ya kumchunguza.
Rafiki yangu hapo utakuwa umenisaidia nyumbani.
Hebu kwanza tuchote maji na kufikishia kwa mbele.
Sawa, ni acha nichote kwanza.
Rafiki yangu. Uko unakuwa mbaya hivyo.
Sawa basi nitakuchotea hii mwangoni.
Umeniweka baby,
Nishikia hapa.
Kaisuse.
Yeah.
japo kuna mbaya lakini ila kwangu utaitwa ndani tena, oh baby, iweje
Imetosha eh?
Imetosha.
na siwezi kukata yani ya mapenzi.
Beba nzinga. Pia mimi.
Kuna mengi kwako yamebadilika, ambaye kupenda siwezi lakini wewe ukanishika, umenipenda baby, ninakupenda baby, tupendane baby, mimi nawe tuanze tena baby, ninakupenda baby, penda oh my oh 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 yeah.
Dadangu nitwishe jamani. Kwani huwezi? Nitwishe bana, nimechoka. Choka. Ndio. Kwani ulikuwa unafanya nini? Hamna kazi tu za nyumbani. Sawa. Ah, asante. Sawa.
Oya mwana Lisa, njo kwangu umefika, sitawahi kukomeza zaidi ya kukulizisha. Kuna mengi watauliza, vipi mekufanikisha? Achana na washam, achana nao yeah. Kwanza kiuno chako baby, huko nyuma ndo nachula, kingie kwenye dera ndo sasa unanifuruga. Sasa kwenye mtaa wengine wanafurura, wanauliza itakwaje sama mateloga, itakwaje huu mshamba kumiliki mama, wendo mama, wendo baba, wendo kibonge kibato, wendo kibonge kwenye mziki ambaye mimi umenikamata, umeniweka kwenye moyo baby, na tapa tapa kweli wendo kila kitu kwangu, takupa gari nikupe pesa kila kitu nkusawadie moyo wangu, kae ndani siwezekana baby, uishi ndani, nitakupa gari baby, uishi ndani yeah, nitakupa gari malikia ukae nami, itakwaje uingie kwenye moyo man, na ikiwezekana nikupe siti ukae ndani. Oya, oh baby, wendo unanipenda baba, umeniweka kweli, umenichanganya,
Mwanangu. Ah, mbona hivyo? Mbona hivyo unaonekana una mawazo mawazo wakati